Sio kweli, maana naipenda sana Yanga na ni mwanamke ambaye najiamini.
Hivi unaweza kutoa kitu gani? Kwa mfano umepata 500,000 leo, alafu ukapata na labda TV flat inchi 32. Yaani utoe kwa ajili ya Yanga. Nini ambacho unaweza kutoa hapa?
Yaani kwangu mimi naweza kutoa zile pesa kwa ajili ya kusaidia timu yangu ya Yanga.
Yanga hiyo.
Naipenda na kufa nayo.
Okay, swali dogo tu hili hapa. Kwa mfano katika timu ile ya Yanga kuna wachezaji takriban 24 ambao huwa wanasafiri na timu. Sawa. Hivi wewe kama kwa mfano siku uko single, sawa, uko single. Alafu atokee mwanamume mmoja ambaye yuko timu ya Yanga ambaye atakuoa, ni mchezaji gani ambaye unampenda sana?
Nampenda Mayele.
Hebu tetema, tetema, tetema basi tuonyeshe. Eh? Oh jamani. Yes, Mayele wherever you are. Shabiki huyu wa Simba anakupenda sana. Kwa hiyo unataka kuniambia msimu ujao Mayele atafunga kama msimu ulioisha?
Yaani kwa muonekano, yaani msimu ulioisha, ndo maana leo nimevaa jezi kuonesha kwamba msimu ujao tupo vizuri. Mayele atajipanga. Yaani na imani Mayele atachukua mfungaji bora kwa msimu ujao. Tunajiamini, wachezaji wetu wote najua wanajiamini kwa usajili huu, tuko poa. Hatutetereki, Yanga tuko poa. Nadhani hata uliyevaa jezi ya Simba hututishi, tuko vizuri.
Hivi unadhani John Bocco na Mayele hapa katikati, mashabiki wa Simba wanasema kwamba John Bocco anajua kumshinda Mayele, John Bocco noma. Hivi kitu gani ambacho John Bocco labda anamkaribia Mayele?
Hakuna chochote. Alikuwa John Bocco wa zamani kipindi yupo Azam, lakini kwa sasa kwa Mayele hawezi kufanya lolote. Tunamkaribisha John Bocco Yanga, atakuja mwenyewe, atakuja. Sisi ndo Yanga,
Tarehe 13 kuna mchezo wa ngao ya jamii, Simba dhidi ya Yanga. Na mwaka jana katika ngao ya jamii Simba walifungwa na Yanga na mfungaji alikuwa ni Fiston Kalala Mayele. Unadhani tarehe 13 Simba atapata tena maumivu?
lazima apate, maana tuna Fei Toto namba 6. Kwa hiyo tuko vizuri hapo. So Mayele tu, hata Faisal yupo. Lile balo afunga siku ile alikuwa mbali sana, lakini alifunga goli zuri sana. Nampenda, yani napenda Yanga mpaka nitakufa nayo. Nimezaliwa, atakaye nipenda mwanaume wa Simba haje aweze hata akanibadilisha chochote kile. Siwezi kuama Yanga, naipenda Yanga mie.
Haya sana, usiondoke. Brother Samani, nakuomba kidogo. Yes. Tuko wote. Vizuri ni kwamba sogea hapa. Vizuri ni kwamba wako hapa wote wawili, kuna shabiki wa Yanga pamoja na shabiki wa Simba. Umesema kwamba nafasi ya shabiki wa Simba kukoa ipo, lakini si ndio?
Ipo, lakini hawezi kunishawishi kutoka kwenye timu yake. Mimi ndo namshawishi atoke kwenye timu yake ya jezi aliyovaa, hajavaa uzi mtamu kama huu.
Brother, sister anatamba sana, anaiona Yanga iko mbali sana kuizidi Simba. Kwanza brother, umemsikia vizuri dada alivyotamba hapa?
Nimemuelewa sana, nimemsikia. Nimemsikia. Lakini mimi hawezi kunibabaisha hata siku moja. Mimi namuweza nje ndani, hata sababu naye sina.
Kwa maana yake hakutishi kwa chochote yani.
Sisi nje ndani nasema. Kwa mwaka huu.
Hivi kweli hakuwezi?
Anaanzaje? Mtoto nipo Yanga, peace kama ya mimi ya Yanga, najiamini, naongea kwa sauti ye mwanaume kaanza na sauti ndogo, hujua sisi tunashinda Simba.
Blaza, mimi kwa mfano ndo ningekuwa wewe nisingekubali. Bahati nzuri mimi sipendi Simba wala Yanga. Sawa. Mimi ni Coastal Union. Blaza, mbona udada anakuzidi maneno blaza, eh?
Ndio maana nimesema mimi fundi mmoja. Mimi fundi mmoja. Sina wasiwasi nayo. Timing ikawa kushika komi.
Hivi labda nikuulize swali. Inavyosemekana kila shabiki wa Simba sasa hivi, katika mashabiki wa Simba 100, basi mashabiki wa Simba 80 Wanaweza kutetema kama Mayele. Vipi kuhusu wewe?
Sio kweli, ukimwona sio mwana Simba.
Uwezi kupiga mkono mara tatu?
Hawezi kutetema hata siku.
Serious brother?
Tena sana.
Uwezi?
Simba kabisa hawezi kutetema hata siku moja.
Kwa we Mayele unampenda umpende?
Sasa nampendaje kwa mfano?
Ninongoneze watu wasisikie.
Ana kigezo chochote maana.
Ninongoneze watu wasisikie.
Ana kigezo na kwamba wewe tena usingepigwa pigwa nje ndani.
Umpendi na maana. Sasa mchezaji gani unamsikia?
Wameshapigwa nje ndani. Wakiwa na yule Mayele nasema
Wapi hayo maneno tu, maana ushabiki mtani wa jadi ana lolote.
Bana, msimu ujao mtaenda kumvua ubingwa wa Yanga?
sina wasiwasi kwa hilo. Mwaka huu sina wasiwasi kwa hilo kabisa.
Kwa mchezaji gani ambao unamkubali?
Wa yupi?
Wa Simba ambao wamesajiliwa msimu huu.
Mimi nasema hivi, wachezaji wangu wale wote niliocheza nao msimu uliopita nao Sako. Balala atalifanya Sako inatosha.
Hivi dada unamjua Sako?
Namfahamu vizuri mno Sako, namjua, namuelewa.
Hivi Sako anaweza kupata namba katika kikosi cha Yanga?
Hapana, hatumtaki abaki aliko. Tulionao kwenye usajili huu wanatosha.
Okay, unamwambia ni brother sasa hivi huyu?
Namwambia hivi, karibu Yanga. Nadhani kwenye tawi letu hapa kuna kadi. Karibu. Usajili uko nje nje. Karibu, nakaribisha. Karibu.
Brother, inavyoonekana huyu dada mpaka sasa hivi amekuzidi kila kitu. Yaani manake Yanga bado wameshakuzidi wewe, si Msimbazi, wewe si Simba. Mimi sitaki uzidiwe na huyu dada. Sawa, japokuwa sasa hivi wao ndo wanaongoza nchi. Brother, hebu niambie kitu kidogo tu. Simba msimu ujao mtabeba ubingwa au ubebe?
Mimi nachukua ubingwa mwaka huu. Sina bila shida. Ubingwa wa kwangu mwaka huu kusema kweli.
Hivi upewe shilingi ngapi ili uvue jezi ya Simba na uvae jezi ya Yanga?
Mimi tangia wazazi wangu wanaweza wote mimi Simba tu damu wote.
Sasa milioni 3 hii hapa. Vua jezi ya Simba tukuvesha jezi ya Yanga.
Nimekuambia mwili wote mimi damu tu. Siwezi kubadilika hata siku moja.
Kwa maana yake hutaki hela.
Nasema siwezi kubadilika hata siku moja. Hela kitu gani? Si hela tumezaliwa nayo asili tangia hapo. Mimi kuhusu hela sina wasiwasi.
Asante sana brother, asante sana sister, rudini mkakae. Bana, kama kuna shabiki